Hali gani mtazamaji wetu wa BonaTV, karibu ni mara nyingine tena tunakuletea ziara ya moja kwa moja kabisa kutoka Kigamboni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amefanya matembezi yake katika kukagua ujenzi wa daraja la Kigamboni, daraja la Mwalimu Nyerere, lakini pia tumekuja kukagua hospitali ambayo inatakiwa kuanza kazi hivi karibuni tarehe 1 mwezi wa 6 inatakiwa ianze kazi hospitali ya wilaya ya Kigamboni.
Karibia. Kuna mzee anasema hivi mapato yataongezekaje kama na wewe mji wako ndio unaongoza watu kwa kukusanya mapato. Mheshimiwa Rais alielekeza na kipande ni kidogo, sisi tungetamani sasa hivi ahadi zote na maelekezo yote aliyotoa yaweze kutimia kwa wakati. Ningependa kumsikia tena analalamika kwamba nilishasema mbona hakuna mnacho. Sasa tuambie mkakati uliopo pamoja na changamoto za mvua na nini, lakini tunafanyaje na tunamaliza lini?
Kwa sasa hivi baada ya TANROADS kupokea usimamizi wa mradi huu, mtendaji mkuu alichagua timu ya wahandisi wanne ambao tuko hapa kwa ajili ya kusimamia kazi. Nikiongoza mimi mwenyewe kama mhandisi mkazi, nina road engineer hapa, Joseph yuko hapa, nina yeye kazi yake kuhakikisha kwamba kazi inakwenda kwa viwango. Nina materials engineer, yuko engineer hapo ambaye kazi yake kuhakiki ubora. Nina surveyor hapa ambaye kazi yake kuhakikisha kwamba vipimo vyote vinakwenda sawa vya kazi. Tulianza kazi hapo kuanzia mwezi wa 4 kwa kufanya mikakati kwanza kuangalia mradi wa awali ulivyokaa na jinsi sasa ya kuanzia sisi tuanzie wapi katika kukamilisha kazi. Tukafanya tathmini ya kazi iliyofanyika. Barabara ilijengwa kwa matabaka matatu ya changarawe. Sasa hili tabaka la juu kwa sababu lilikaa muda mrefu tangu waliposimamisha mradi, tumetathmini kuona kwamba ni lazima lifumuliwe lijengwe upya. Ndio kazi unaona inaendelea hapa. Mkandarasi amelifumua, ndio nataka kulishindilia upya. Baada ya pale tutaendelea na matabaka sasa ya lami. Tutaanza na tabaka la kwanza, msingi wa chini unaitwa sub base, ambao utakuwa ni wa inchi 8 au sentimita 20, ambao utajumuisha changarawe hii lakini kichanganywa na simenti sentimita 20. Baada ya pale itafuata tabaka la msingi base course, kwa sababu barabara hii inajengwa kwa viwango vya lami ya viwango vya juu. Base course itatumika changarawe ya kusaga pamoja na lami. Kwa hiyo lami itaanza kwenye base, base yenyewe itakuwa na lami na yenyewe itakuwa sentimita 20. Baada ya pale ndio tutakuja sasa na kuweka ile lami sasa ya kawaida, hii tunaita wearing course ya juu, kwa sababu ile lami ya base inakuwa kidogo rafu, kwa kokoto kubwa. Na tumefanya makubaliano na tumetengeneza mkakati na mkandarasi kwamba kazi hii programu yake ni miezi 5. Kwa sababu baada ya kumaliza lami kazi kubwa itakuwa baki pembeni mifereji, kwa sababu eneo hili lina shida sana ya maji kutuama. Kwa hiyo moja ya vitu muhimu katika mradi huu ni mifereji. Mifereji ni mikubwa, tutaijenga kuunganisha na mifereji tayari ya kutoa maji ipo. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuunganisha katika mradi mzima kwa na mifereji. Na unapoona barabara ni pana, mifereji mingine itakuwa katikati, nyingine pembeni, ili kuhakikisha kwamba maji hayasimami na kuleta kero kwenye barabara na pia kwa wananchi.
Tunategemea kumaliza baada ya miezi mingapi sasa?
Miezi 5. Kwa hiyo mwezi wa 9 tutategemea kazi hiyo imeisha.
Miezi 5.
Mwezi wa 9 mkandarasi kwa upande wake tumeshakubaliana na amejipanga vya kutosha na mitambo ya kutosha anayo na manpower ya kutosha. Kwa hiyo kama hakutatokea dharura nyingine kama hizi za mvua na nini, tunaamini kufikia Septemba tunafunga kazi.
Kwa hiyo jumla mita 600.
Na barabara ni pana sana, ina njia tatu kila upande. Kwa hiyo ni pana. Kwa hiyo ungelinyosha yeah.
Na kile kipande kile kilichobaki kwenda kuunganisha kule kinachojengwa kile cha lami kile, mkandarasi wake nani?
Cha mbele.
Nemeko. Spidi yake koje? Sasa TANROADS manake nyinyi ndio wa kumpeleka kasi mkandarasi.
Tuko imara.
Kwa sababu mradi huu ni wa Mei 2017. Haya mambo yaliyoendelea hapa katikati kwenda mahakamani kufanya nini, wananchi wala hayawahusu. Yaani wao kinachowahusu ni lami, na hiki kipande kimekuwa cha muda mrefu sana nafikiri, na kimeharibu sana magari ya watu wa Kigamboni na hata wale wageni wanaokuja Kigamboni. Lakini pia ufahamu ya kwamba kabla sura ya feri haijabadilika, tunategemea sura ya darajani iwe na utambulisho mzuri zaidi wa muonekano wa Kigamboni kuliko sura ya feri inavyoonekana. Kwa hiyo inatakiwa sura ya pale feri pia ibadilike, lakini sura yetu ya kwanza ya kubadilisha muonekano wa Kigamboni ni hili daraja pamoja na hizi njia. Banana mkandarasi wako mfanye hata kama ni usiku na mchana. Hatutaki mwezi wa 9, kwa sababu mkisema mwezi wa 9 mwisho wa siku utashangaa itaenda mpaka mwezi wa 10. Na sababu za kuwepo tu hizi za mvua, na sababu binadamu hawezi kukosa sababu, sababu ipo tu. Binadamu kukosa sababu ni jambo ambalo haliwezekani, itakuwepo tu. Sasa tengenezeni sababu zote, lakini mwisho wa mwezi wa 8 mkabidhi. Isingependeza rais aelekeze tangu 2017 kilomita 2 Kwa ni vyema angalau ikamilike kabla ya huo wakati. Kwa hiyo bahati nzuri TANROADS mna uwezo mkubwa wa kusimamia. Simamieni mtukabidhi barabara mwezi wa 8. Barabara hii sio ya kuja kuombea kura tena. Barabara hii ni ya kusema tumetekeleza tulichokiahidi. Na nafikiri DC pia mngepitia roundabout ya hapa iwe na muonekano ambao ndio wa kumkaribisha mtu Kigamboni. Yaani mtu akija kupitia darajani akiona hivi aseme wow, kunaingia kwa sababu hatuna feri pale, hapajakaa vizuri hapa furahishi. Mimi ningekuwa na uwezo pale unabomoa unajenga mall moja ya kimataifa, angalau wakati wanatamba upande wa pili wana magorofa yao ya benki, sio ya mahoteli, na huku Kigamboni kuna sura nyingine nzuri ya kuvutia. Lakini nafikiri ni mipango ambayo DC anaendelea nayo, ila kwa sasa kwa sababu ya kuwa na mazingira haya mazuri tutumie roundabout ya hapa kama kivutio cha kukaribisha watu Kigamboni. Na Meko Mumbane ile kipande kiende kwa spidi nayo inayotakiwa. Bahati nzuri nao wana vifaa vya kutosha. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba wanaweza kufanya kazi nzuri. Na kipande cha kutoka hapa kwenda kuunganisha pale,
Na nusu kilomita ingine hapa ambayo anafanya yule Lemeko naye ameshaanza, ameshafikia, anataka kuanza kuweka sub base. Tayari ameshaanza kufanya kazi hapo pia.
na mkakati wenu kwenda kuunganisha feri pale mnakwenda, kwa sababu ukiwa na njia sita huku maana yake tatu kwenda tatu kurudi, alafu kaenda kule ikafinywa ikawa njia moja na yenyewe na changamoto zake.
Itategemea na uwezeshwaji tu, kama uwezeshwaji utakuwepo. Sisi kama wataalamu,
Lakini iwe ipo njia ya kuexpand ipo.
njia hii inapaswa kupatikana kwa sababu kama tukitaka nafasi kama haitoshi, utaratibu ni kufanya fidia. Kwa fidia wananchi watatoa njia.
Sasa tumefunga mataa kutoka hapo mzee kwenye daraja lako, ikaja kwenye roundabout ikaingia kwenye huu mji. Wewe Kigamboni haina hata taa barabarani bana. Yaani si huko zimefungwa taa mpaka makumbusho. Mpaka Mbagala kuna taa, alafu Kigamboni hawana taa. Ndio wilaya. Kwa nafikiri ni jambo la kuangalia tu. Na nyinyi TANROADS mkiwa na idea nzuri mnamshauriana na DC hapa tuongeze speed ya kubadilisha. Rais anataka Kigamboni iwe ni ya mfano wa aina yake. Na kwa sababu ni wilaya ambayo ni mpya bado haijaharibika sana hata kwenye mpangilio wa nyumba, basi ni jema likawa jambo la msingi kusimamiwa. Unajua mwezi wa ngapi?
Huu ni mwezi wa tano. Kwa hiyo tunataka sisi mpango wetu ni miwili, yaani miwili.
Maana kuna miezi miwili. Hata vifaa vyenyewe mbona havitii matumaini kama vina.
Vifaa ambavyo kwa sasa hivi tunafanya kwa ajili ya maandalizi ni vifaa ambavyo viko hapo, lakini vifaa tunavyo vya kutosha kwa ajili ya kuweza kuweza
Wewe kampuni gani?
kufanya.
Wapi?
Pale Msasani kuna lami tulijenga pale barabara ya Merab. Barabara ya Merab, Merab Road. Tulijenga lami mwaka jana ambao tulichukua kama miezi miwili. Ulikuwa ni mkataba wa miezi 6, lakini ndani ya miezi miwili haina shida yoyote kabisa.
Haijaharibika. Na wapi pengine?
Sasa hivi tunajenga Kibaha, lakini kwa lami tulijenga nyingine ni Kisarawe, lakini ilikuwa ni muda kidogo.
Kwa hiyo hapa da ni maana yake ni kazi ya pili.
Kwa lami ni kazi ya pili kiongozi.
Mnajenga nini kingine?
Kuna barabara nyingi, kuna madaraja tunajenga Kisarawe, kuna barabara emergency tulijenga ndani ya wiki kama 3 hapa Fullshangwe, ilikuwa ni emergency haraka tukaichukua ndani ya wiki 3. Kuna barabara nyingine zipo Kibaha kule ambazo tunaendelea kujenga.
Kwa uwezo mnao yani. Mimi nataka kujua tu historia yenu, kucheki uwezo.
Uwezo ni mzuri kabisa mkubwa. Nyerere Road pale kuna Vingunguti.
Ina urefu wa kilomita ngapi?
Hii ina mita 500 tu.
500.
Ndio.
Kwenye programu yenu mna taa? Na hiyo itapandisha hata hadhi ya nyumba. Hata mpangaji anaweza kujikuta analipa hela nzuri.
Mheshimiwa Mkuu, hii barabara ina kilomita 1.2, lakini kwa sasa hivi tunajenga mita 500 kwanza. Nilikuwa naomba kama ikiwezekana tungemaliza zote 1.2.
Hela. Malizi kwa maneno.
Yaani kwenye bajeti inaanza mwezi wa 7 Mheshimiwa Mkuu. Tutaendelea nayo.
Hela wewe kwanza ndio kata yako hii.
Ndio.
Wewe shukuru kwanza una lami. Unakata huko Sekimea. Pemba Mnazi kule. Hazina lami kabisa, angalau kuna kuonyeshwa. Kilomita 1.2 inaunganisha na ipi?
Hii kutoka mwanzo mpaka mwisho sasa.
Sasa
Sasa hivi tunatengeneza kilomita 500 kwanza. Tukimaliza mpaka kule inakuwa ni 1.2.
Mimi nasema kutokea pale tulipoingia pale mpaka tulipofika pale ndio kilomita 1.2.
Mpaka tumalize huko. Tulipoiacha lami, kutoka hapo mpaka hapa lami hii ya pili ni 1.2. Ina maana ikiunga yote inaunga lami, inaunga lami.
Sasa ongea na nani na ndugu yetu wa TAMISEMI.
Ipo kwenye bajeti.
Ipo lakini muongee kwa maana ya kwamba hawa waijenge yote kama wana huo uwezo, ili wakati unapofika wa hela kutoka huku lami imeshafanya nini? Imeshakamilika. Kwa sababu shida tulionayo ni kwamba hiki kipande kama kikishia mita 500 kuna mita 700 zingine zitakuwa hazina. Kwa hiyo mtu anatoka kule kwenye lami anaingia kwenye mashimo, anakuta kipande ka lami, anaingia tena kwenye mashimo. Kama inawezekana mnamuunganishia, mnafanya kama sijui kama inaweza kuwa addendum nini, mnamuunganishia huyu bwana, na kama ana uwezo anajenga, anakamilisha kipande chote, alafu pesa anapotoka analipwa, badala ya kusubiri tena pesa ipatikane tuanze kutangaza tenda, tafuta mkandarasi mpya. Haitakuwa mwezi wa 7, itakuwa ya mwezi wa 10 hata mwakani tena. Na bahati mbaya barabara ikienda kukajengwa kilami kiupande upande inawahi kuharibika pia. Iangalieni kiutendaji kama inawezekana. Na wewe si hela unayo?
Ipo.
Eh? Ukiunganishwa ukapiga yote alafu baadaye ukaja ukalipwa hela yako.
Kuna uwezekano huo.
Na siku hizi TARURA wameimarisha pia mfumo wa ulipaji, sio kusumbuana.
Na tunashukuru sana kama wakandarasi.
Hebu wewe msimamizi wetu wa mkoani, hebu icheki kama inawezekana, ili wasio wakarudi tena mwaka huu wanaanza kukuangua upya. Kitu tumemaliza bana. Tuende kwenye hospitali mara moja.
1.5 kwa ajili ya ujenzi wa majengo matano na majengo saba. Majengo yote saba yalishakamilika na kwa sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hospitali hii haifanyi kazi kwa sababu hatuna vifaa tiba na watumishi, lakini kwa maana ya manispaa ya Kigamboni tumeweza kununua mabenchi 20 ya wagonjwa kwa ajili ya jengo hili la OPD. Vile vile tumenunua viti 35. Kati ya viti hivyo viti 15 ni vya madaktari na viti 20 ni kwa ajili ya wagonjwa. Daktari anapokuwa anasikiliza kunakuwa na viti angalau viwili vya wagonjwa kukaa. Lakini tumenunua vile vile meza 4 na makabati 8. Hicho ndicho tuliweza kufanya kwa maana ya manispaa, na sasa tulikuwa tunafanya huduma ndogo ndogo especially kwa jengo hili la OPD na maabara, ambapo tuliweza kuchukua watumishi 10 na kuwaleta hapa kutoka kwenye vituo vingine. Kama ambavyo nimesema, bado watumishi kwa maana ya manispaa ya Kigamboni ni wachache. Hata huko tulikotoa bado upungufu umeendelea kuwepo, lakini tuliona ni bora angalau tukute tunatumia haya majengo mawili badala ya kuyaacha majengo yote yanakaa hivyo hivyo. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kimsingi kwa makadirio yetu ambayo tulikuwa tumeweka ili kuwezesha majengo angalau hospitali hii ianze kufanya kazi, jumla ya gharama ya vifaa tiba na madawa ambayo ilikuwa inahitajika ni bilioni 1.2, lakini kwa maana ya vile vya muhimu ili tuweze kuanza huduma tulikuwa tunahitaji takriban milioni 398, 96 milioni 598,700. Tukipata milioni hiyo 396 inaweza ikatuwezesha majengo haya sasa kuanza kufanya kazi, kwa maana jengo la wazazi, jengo hili la wagonjwa wa nje, jengo la huduma za mionzi, maabara na tuna store ya dawa pamoja na jengo la kufulia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu, ikikupendeza unaweza ukasema neno ili hospitali hii iweze kutoa huduma kwa wananchi wa Kigamboni, ikizingatia kwamba bado kwa kweli tunahitaji huduma kwenye hospitali hii ya wilaya ili tuweze kupunguza wananchi wetu kuvuka kwenda ng'ambo kutafuta hospitali za kibingwa. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda niongezee katika mkutano ule wa Mheshimiwa Rais na madaktari aliahidi kwamba ataajiri madaktari Na madaktari hao wameshaajiriwa, ni kwenye mgao sisi tumeweza kuletewa madaktari wawili, lakini kwa maana ya bajeti yetu ambayo tulikuwa tunategemea madaktari wanaoweza kukizi kuendesha hiyo hospitali ni takriban madaktari 321.
321.
Ndio. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Hivi vifaa vyote ambavyo unaviona, kuna magodoro 170, kuna mashuka 1249, kuna mito 196, kuna vyandarua 201, kuna ndoo kwa ajili ya zile moppers 70, lakini kuna moppers zenyewe 48, squeezers 81, mafagio 96. Niseme tu kwamba hivi vifaa ambavyo tunaviona hapa ni jitihada za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenyewe, na sisi akatuelekeza kwamba kwa sababu nia ni kufungua hospitali hii, kwamba tupelekeni Kigamboni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyotuelekeza, hivi ndio vifaa ambavyo wewe mwenyewe kwa jitihada zako umetafuta, na leo hii nadhani kwa ridhaa yako na kama atakupendeza, basi tutakabidhi wenzetu wa Kigamboni. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mimi nimshukuru mkuu wa wilaya, nimshukuru pia mwenyekiti wetu wa chama wilaya ya Kigamboni, nimshukuru mstahiki meya, viongozi wote ambao tuko pamoja hapa na madiwani na makada wa Chama cha Mapinduzi kwa kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo. Lengo la kuja leo Kigamboni ni kuongeza chachu katika kasi ya maendeleo chini ya jemedali wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tumepita darajani, tumeona ujenzi wa kilomita zetu 2, tuna roundabout pale ili kuhakikisha kwamba ahadi ambazo rais wetu alizitoa zinatekelezwa kwa wakati. Tumepita tumeona barabara inayosimamiwa na TARURA yenye urefu wa kilomita 1.2, lakini kwa kuanza na mita 500, na tumeshawishi ikiwezekana kwa mamlaka yetu ya TARURA ikamilike kilomita 1.2 kabla ya uchaguzi 2020. Tumefika hapa ni kwa sababu hospitali hii rais aishatoa pesa na imeshakamilika kujengwa. Na mwezi wa pili tarehe 11 alitoa siku 14 ya kwamba hospitali hii iwe imeanza kufanya kazi. Kwa bahati mbaya zaidi hata aliyekabidhiwa hakuweza kutekeleza kwa wakati. Na Mheshimiwa Rais alitumia neno moja, nitakushangaa. Sasa najua hata wana Kigamboni nao wameendelea kushangaa, na sisi tunaendelea kushangaa. Kwa hiyo ni jambo jema sana sisi watendaji kuhakikisha kwamba kasi yetu inaendana sawa na kasi ya aliyetupa mamlaka. Sio jambo la busara na wala faraja siku atembelee arudi akute kile alichokisema hakijatekelezwa. Na kupitia hadhara hii nawasihi sana wakuu wa wilaya, wakurugenzi katika wilaya zetu zote 5, ikiwemo pia halmashauri ya jiji, kama kuna ahadi yoyote ile, kama kuna maelekezo yoyote ambayo yalitolewa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, aidha aliyatoa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam au ameyatoa akiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, ili mradi yanahusu uongozi na utawala na shughuli za maendeleo katika eneo husika, lazima yatekelezwe kwa wakati bila kushurutishwa au kutishwa au kukaripiwa. Tumeajiriwa kwa kazi hiyo na ni vyema tuifanye kwa uaminifu mkubwa. Na ndio maana kesho tutakuwa tuko Ilala tunaendelea kuangalia ahadi zote ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa kama zimetekelezwa kwa wakati. Lakini sambamba na hilo, niwatake wakandarasi wote wanaohusika na ujenzi wa miradi mbalimbali nao kutimiza kwa wakati, kwa sababu hata kipindi hiki ambacho changamoto ya pandemic imepita katika dunia, bado nchi yetu haikufunga mipaka, lakini pia hatukuwazuia watu majumbani ili kila mmoja aweze kufanya kazi katika nafasi yake. Tulipita Kinondoni, nakumbuka na nyinyi mnakumbuka, tukakagua baadhi ya barabara zilizosimamiwa chini ya TARURA. Tumepita kwenye maeneo mengine kukagua barabara zinazojengwa chini ya TANROADS, wanachapa kazi. Hata juzi hapa nilikuwa darajani la Tanzanite pale Salenda, pamoja na mvua kunyesha, lakini pamoja na changamoto zingine, wenzetu wako mbele siku tatu. Ukiangalia kwenye ratiba ya ujenzi wa lile daraja la Tanzanite ambalo almost na barabara pia karibia kilomita ukiliunganisha zinafika mpaka 11.2 upande wa Koko na upande wa Kakani. Rai yangu ni hiyo kwamba kila mmoja kwenye nafasi yake afanye kazi bila kushurutishwa. Sasa kwa leo kwa hospitali hii, wana Kigamboni wanatudai sisi watendaji, hawamdai rais. Rais ameshatimiza wajibu wake. Rais hawezi akaja hapa akaanza kutafuta tena godoro, hawezi aje atafute mpaka na kitanda, atafute na mfagio, tutakuwa tunamchosha. Yeye tumwache ahangaike na mambo ya kuongeza ndege, tumwache ahangaike na mambo ya kututengenezea umeme wa bei nafuu, ahangaike na standard gauge, ahangaike na upanuzi wa bandari. Lakini na sisi katika ngazi za wilaya, kata, majimbo, na sisi tuhangaike kuhakikisha wananchi wetu tunawapa huduma inayostahiki kwa wakati unaotakiwa. Kwa hiyo jana nilimuelekeza, juzi nilimuelekeza RMO. Ilikuwa jana nije, lakini nikapata dharura nyingine, na ndio maana viongozi wote mnajua kwamba tuliahirisha jana. Lakini mwelekeza kwamba vifaa ambavyo vinatakiwa Kigamboni nilivyo navyo vichukue vyote vipeleke. Na ndio maana haya magodoro 170 ni sehemu, mashuka hayo ni sehemu, na Jumanne nitakuongeza ultrasound mbili, ambayo ultrasound moja na thamani ya karibia, umeniambia milioni ngapi? Zaidi ya milioni 35, maana yake inafika kama mbili almost karibia milioni 70. Hizo Jumanne lazima zije. Lakini nimemwekeza RMO watumishi wapatao 40 wao wameshahamia Kigamboni kwenye hiyo hospitali ya wilaya, kwa sababu ili ifanye kazi vizuri inahitaji watumishi 300 na kitu, lakini kwa kuanza angalau watumishi wasiopungua 40 mwatafute huko kokote kule, mwaloketi waje hapa Kigamboni ili huduma hii iweze kuanza kufanya kazi. Lakini la nne, vitanda. Wiki ijayo vitanda 100 vya mama na mtoto vinaingia kwenye wodi. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tarehe 1 ya mwezi wa 6 ni tarehe ya historia, tarehe ambayo wanafunzi wa form 6 wanarudi shule, wanafunzi wa vyuo vikuu wanarudi shule, na sisi Kigamboni tunaanza kutoa huduma rasmi. Kwa sasa wana Kigamboni, mkurugenzi mkuu wa wilaya na timu ya DMO ni kujipanga kuhakikisha kwamba yale mengine yote na ile orodha baadhi ya vile vifaa nimeshavipata na tayari nimeshavituma wizarani kwa katibu mkuu wetu kuhakikisha kwamba tunavipata kabla ya tarehe 1, ili tarehe 1 hapa hakuna tena maneno. OPD inafanya kazi, mama na mtoto wanapata huduma, wodi ya wazazi inafanya kazi na maabara yetu, ili watu wanakuja, atoke kokote kule, anakuja hapa, anakuja anapimwa. Hata kwako mstahiki meya kule Pemba Mnazi wanakuja, Kimbiji wana kokote kule. Huduma ya afya ambayo rais alikusudia watu kutokuhangaika kuingia gharama ya kuvuka kwenda Ilala kwenda Temeke, basi wanaipata hapa hapa kwenye wilaya yao. Na ndio mantiki ya wilaya kuwa wilaya mpya. Mmepata wilaya, maana yake mkuu wa wilaya mnaye na jengo lake lipo na anakaa wilaya hii ya Kigamboni, mnaye mkurugenzi, Na jengo lake na utumishi wake. Sasa hospitali inafuata ya wilaya. Huko mbele Mwenyezi Mungu akituwezesha tunakuwa na mahakama yenu ya wilaya, ili kila kitu kinapatikana akiwemo na ulinzi na usalama katika eneo husika. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wana Kigamboni, kila mmoja kwa nafasi yake aendelee kuhakikisha anatoa mchango chanya wa kupata maendeleo yanayostahili kwa wananchi, kuanzia awe ni mtendaji wa mtaa, awe ni mwenyekiti wa mtaa, awe ni katibu kata, yoyote yule, kila mmoja afanye kazi yake. Na chama msisite kusimamia serikali katika shughuli za maendeleo, ili zile hoja mnazoziona zinachelewa chelewa mnazisukuma na hatimaye maendeleo yaweze kupatikana kwa wakati. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana DC kwa kazi nzuri mnayofanya, lakini hospitali hii tarehe 1 lazima ianze kufanya kazi kikamilifu. Lazima liwepo na eneo la nyumba za watumishi, ili ifike hatua wale madaktari wakija wanakaa hapo hapo hospitalini. Mtu wa TARURA si yuko wapi? Wa mkoani tuna barabara hapa zinaunganisha kuwaleta watu hapa, zinatoa Kisarawe tu kuja hapa. Kuna barabara nyingine inapita NSSF huku, angalau watu wa kutoka Kibada, wa kutoka Kisarawe tu, wa kutoka hayo maeneo yote wana uwezo wa kufika wilayani na kupata huduma kirahisi zaidi. Kwa sababu hapa msikubali wilaya isiunganishwe na kata zake, wilaya isiunganishwe na tarafa zake. Yaani unahakikisha katika utengenezaji wa plani lazima tarafa inaenda makao makuu ya wilaya, kata inaenda makao makuu ya wilaya. Sasa huko upande wa pili huko tumeweza mpaka mtaa unaunganishwa na mtaa mwingine. Sasa Kigamboni hata hamna hata kata kwa kata haziungani zenyewe. Si unaelewa? Tarafa tarafa haziwasiliani. Sasa lazima muhakikisha kwamba kata kwa kata, tarafa kwa tarafa zinawasiliana na zote mnazileta kwa mkuu wa wilaya. Ile awamu inayokuja ya DMDP lazima Kigamboni ipate barabara nyingi, tufidie hayo magepu yaliyokwenda. We mpaka Mchicha kule kuna lami, huku hakuna lami bana. Jamani, asanteni mwenyekiti, nakushukuru.
Leo tena umetufungulia ukurasa mpya baada ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kutujengea majengo haya mazuri na ya kisasa ya hospitali ya wilaya. Lakini sisi kama uongozi wa wilaya na ofisi yangu ya mkurugenzi na mganga mkuu wa wilaya, lakini leo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa jinsi unavyosimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, umetukabidhi magodoro haya 170, mashuka, ndoo, na umetuahidi utatuletea na ultrasound, lakini umechukua orodha ya vifaa vyote ambavyo vinahitajika ndani ya hospitali ya wilaya yoyote ile ili ianze, na umekabidhi kwa mara nyingine wizarani. Sisi tukuahidi uongozi wa Kigamboni na watendaji na wananchi wote kwamba dhamira yako ya kutaka tarehe 1 mwezi wa 6 huduma hizi zitolewe kwa kiwango cha juu zaidi kuliko ilivyokuwa awali, tutalitekeleza hili. Na mimi nataka nikuhakikishie mkuu wa mkoa, bado watu wanakuja wanapima sukari, pressure, nini. Sisi tunaanza leo, mgonjwa akija atalala kwenye godoro hapo chini. Hatutamrudisha tena. Mara ya kwanza tulikuwa tunawarudisha, hatuna kwa kuwalaza, hata kwa kupumzikia hakuna. Lakini kwa hii atakaa kwenye benchi, akichoka atalala kwenye godoro. Shuka lipo, mto upo, neti ipo, ndoo zipo, maji yapo. Sisi tunaanza huduma tarehe 1 mwezi wa 6, na sisi tunaanzisha hapa birthday yetu hapa ya kuzindua huduma hizi zimezaliwa upya ndani ya wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo tukushukuru sana, tukutakie kila laheri. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Sisi wasaidizi wako wakuu wa wilaya tutahakikisha kwa kweli yale maelekezo unayoyatoa tutayasimamia. Asante sana.